Wale. Jamani, ndugu Mungu wangu, anasaidiaje gari inaungua?
Watu sita wamefariki baada ya gari walilokuwa wanasafiria kutoka kijiji cha Lumalu kata ya Upolo kwenda Kilosa wilayani Nyasa kuanguka katika mteremko wa Chunya wilayani Mbinga. Waliofariki kati yao ni walimu wanne wa shule ya msingi Lumalu na mfamasia mmoja na dereva wa gari hilo waliokuwa wakienda Nyasa katika shule ya sekondari Limbo kufanya masaili ya watendaji uboreshaji upigaji kura. Akizungumza katika eneo la ajali, Bwana Salum Mohamed Ismail, katibu tawala wa wilaya ya Nyasa aliyemwakilisha mkuu wa wilaya ya Nyasa Mheshimiwa Peres Magiri, amewashukuru wananchi kwa kujitokeza katika eneo la ajali na amewaomba ajali ikitokea wakimbilie na kutoa msaada. Na amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo ambapo watu sita wamefariki na anasema miili imehifadhiwa katika hospitali ya Mbinga. Ameomba ndugu za marehemu kuja kupima DNA kwa ajili ya utambuzi. Chanzo cha ajali bado hakijafahamika.
Kama ulivyosikia tumepata msiba pesa walimu hao, walimu wanne. Wengine alikuwa ni dereva na raia mmoja, wale ni wananchi wa kawaida. Na huyo mwenye gari, mmiliki wa gari sita. Lakini ni ajali, gari imetumbukia kwenye mtaro ikageuka upside down. Kwa hiyo ilivyogeuka walishindwa, naona hata namna ya kutoka kujiokoa, kwa sababu iligeuka miguu juu chini, upside down, matairi juu, bodi nani chini ile bodi. Walimu kuna ni shule moja ya msingi inaitwa Lumalu, kijiji cha Lumalu ipo kata ya Upolo wilaya ya Nyasa. Kwa hiyo hao ni walimu wote wanne hao ni wa shule ya msingi, walikuwa wanatokea kwenye hicho kijiji, na huyo mmiliki wa hiyo gari ya bwana anaitwa Bwana Vincent, na yeye ni anatokea kwenye hicho kijiji cha Lumalu. Walikuwa wanakuja makao makuu ya wilaya hapo Kilosa Nyasa kwa ajili ya shughuli za usahili kwa ajili ya nani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.